Siku ya kwanza kutakuwa na kusanyiko takatifu, msifanye kazi yoyote ya utumishi. 36 Mtasogeza kwa Bwana, mtamsogezea Bwana sadaka kwa moto siku 7. Siku ya 8 kutakuwa na kusanyiko takatifu kwenu, nanyi mtamsogezea Bwana sadaka kwa moto. Ni mkutano wa makini huu, msifanye kazi yoyote ya utumishi. Mimi ninaposema nasema ibada makini, hao wanasema ni mkutano makini. Kumbuka katika Nyakati ya Pili kule tulichosoma tuliona ibada makini. Sasa hivi tunaangalia ibada makini pia. Ndugu zangu, ibada makini watu wanaijua. Nimefanya biashara na Waarabu na Wahindi na watu wengine weusi kama mimi, lakini wapo watu ukifika kwake anakwambia duka limefungwa, naenda kusali kwanza, kuswali kwanza. Wewe huoni hicho kitu? Jamani, naomba ule mzigo wangu. Sasa hivi nimekuja na gari kupakia hapo, gari hiyo hapo nimekodi, naomba huo mzigo. Utarudi saa 8:30 ndio tutakuwa tumerudi. Unajua hiyo ni saa 7. Ibada, watu wanafanya ibada makini. Utajiuliza, je, wao hawataki hela? Hela wanazitaka, lakini wanasema siku mnapoabudu, mnaposali, mnapofanya, msifanye kazi yoyote. Na kweli Jumapili hatufanyi kazi yoyote. Na mimi nilikuwa miongoni mwa watu ambao walivutwa sana. Jumapili kulikuwa na hela nyingi sana. Napenda nikueleze kitu nifanya mimi Jumapili nisiuze, nisifungue duka tena au maduka yangu. Nilipata pigo moja ambalo halijawahi kutokea siku hiyo. Baada ya kufika kanisani saa 4, nilifika saa 5 na usafiri wangu wote umebonyeka bonyeka huko mwaka 94. Nikalazimisha. Yaliyonikuta nikiwa nimelazimisha ni makubwa, siwezi kuyazungumza hapa madhabahuni. Naomba mniwie radhi. Kuanzia siku hiyo mpaka leo. Ndio maana Jumapili naweza nikawa nipo hapa mpaka usiku. Ndio maana Jumapili zote mahali popote ninapokwenda ni tai shingoni na mkoba wa Biblia. Jumapili watu wamekuwa na visingizio vya ibada, kutofika kwenye ibada kwamba nilikuwa na wageni. Waongo nyie. Ila ninyi hamumo. Au labda wewe haumo. Nilikuwa na ibada, watu waitembelea, watu wanajua mchungaji Buda Jumapili huwezi kumkuta. Watu wakujua na wewe kama Jumapili huwezi kumkuta kwenye ibada. Kama mgeni amekuja katikati ya ibada, siku ya ibada, njoo naye kanisani. Ndivyo wanavyofanya wengine. Si mliona juma ngapi iliyopita? Jumatano iliyopita, siku na mtu alikuja na muumini hapa. Akasema huyu amekuja hospitali, kwa hiyo nimekuja naye kwenye ibada. Na wageni wakija kwake yule muumini huwa anawaweka hapo kanisani. Wewe mbona huwaleti watu kanisani? Baadhi yenu mnawaleta, lakini wengine hamwaleti. Ukija kuabudu ukija kwangu kunitembelea, uamue sharti moja. Sharti utakaoliamua ni hili: ikifika muda wa ibada wote tuingie kanisani. Haujaokoka utaokoka tu, mpendwa wangu. Utaokoka tu. Ukija kufanya kazi kwangu utabatizwa kama ulikuwa hujabatizwa maji mengi. Hizo ndio ibada za kweli. Kwa nini? Kwenye nyumba ninayokaa ni nyumba ya ibada, asije akaingia jambazi shetani. Kwenye nyumba unayokaa usiingize jambazi shetani, na hiyo nyumba ya ibada uwe na mwabudu Mungu. Hakikisha kile kinachofanyika nyumbani kwako ni cha kumwabudu Mungu. Nyimbo zilizomo mle zinamtukuza Mungu. Pambio zilizomo mle zinamtukuza Mungu. Kauli zote zinamtukuza Mungu. Sifa zote zinamtukuza Mungu. Kila kitu kinamtukuza Mungu. Usiache ibada. Matatizo ya watu kutokumwabudu Mungu kwenda makanisani, wana visingizio hivi. Naomba usiwe na visingizio hivi. Unajua nilikosa nauli. Unajua nilikuwa naumwa. Unajua niliamkia. Unajua nilikwenda sehemu.
Shetani naye anatafuta watu wenye visababu, wasiomwabudu Mungu anawapenda. Shetani ni rafiki wa watu wasiomwabudu Mungu. Shetani ni rafiki wa watu wanaomwabudu yeye. Watu wanaosingizia, shetani ni rafiki yao. Na mimi nakushauri wewe kama ndugu yangu, wewe kama rafiki yangu, wewe kama mpendwa wangu, kama mpendwa mwenzangu unakwenda mbinguni, umkimbie shetani na mambo yake yote. Mgeni atakayekuja kwako mlete kwa Yesu. Njoo naye kanisani, au nenda naye kanisani kwako na kusali kule kwa watu wanakusali kule. Bwana Yesu asifiwe. Nini kinafanyika katika ibada? Katika ibada kuna kumtukuza Mungu. Katika ibada kuna kumsifu Mungu. Katika ibada kuna kumulilia Mungu. Katika ibada kuna kujibiwa mahitaji yetu. Katika ibada tunapoingia mbele za Mungu kuna kujibiwa mahitaji yetu. Mimi ni shahidi. Hapa kanisani watu wamekuja vichwa vinaumwa, wamerudi wakiwa wazima. Mimi ni shahidi. Hapa kanisani watu wamewahi kurudia pale kwenye akikanyaga kiwanja moto unawaka. Kwa anakimbia, usipomwona mapema huyu ameondoka. Nini? Moto. Kwa moto unaowasha hapa ni moto ambao hauzimiki, ni moto wa Roho Mtakatifu, ni moto utokao kwa Mungu. Ni moto ambao utasaidia katika ibada, mahali popote, wakati wowote, dakika yoyote. Mwabudu Mungu, Mungu naye atakusikia. Hawa watu wa Agano la Kale walimwabudu Mungu, lakini chembe chembe za watu wa Agano la Kale zimekuja mpaka wakati Yesu anazaliwa, watu walimwabudu Mungu. Walikuwa na desturi ya kwenda kumwabudu Mungu Yerusalemu, na sisi tumwabudu Mungu katika ibada zetu. Hiyo Yohana 4 sura 24, kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Hiki ni lazima uonyeshe ibada mbele za Mungu mpaka na Mungu aliyeko mbinguni aseme kweli nina watu kama Ayubu. Nina